Mchezo umemalizika hapa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union, Simba akilazimishwa sare ya 2-2. Nazungumza na shabiki wa Simba, tuambie kwa namna ambavyo ametazama mchezo, lakini amepokeaje matokeo. Anaitwa Memorasa Silvester. Vipi kwa matokeo?
Safi, kwema. Ah, nimeshapoa kwa kweli.
Tuambie mchezo ulikuwaje kwa namna ambavyo umetazama.
Mchezo bwana, sisi Simba tuliushika kipindi cha kwanza tukaukamata vizuri tukapata goli. Umeona sasa bahati mbaya na baada wenyewe kurudisha goli la kwanza waliweza kutushambulia sana kwa kweli. Imesikitisha sana kutoka suluhu na Coast aliyakuwa ni timu ndogo kabisa, tumetoka nao suluhu, lakini kwa kweli kwa wanasimba kwa mechi ambao walisema Ally Kamwe kwa maneno yake kweli yamethibitisha kwamba sisi hatutashinda mechi zote tano. Imetusikitisha sana sisi wanasimba.
Yamekuumiza kiasi gani matokeo haya?
Sema matokeo yameniumiza pakubwa mno. Yaani sielezei kwamba ukubwa wake ukoje, lakini matokeo haya yameniumiza pakubwa sana kulingana na performance ya timu yetu ambayo tumesajili na nini. Leo tunakuja kutoa suluhu na Coast tena kwa goli 2-2 ambao tulikuwa tumeshatangulia. Tulikuwa tuna uwezo wa kulinda goli, umeona, tusiruhusu goli, lakini la mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa kweli, mambo yamekuwa magumu sana.
Kwa tafsiri hiyo nafikiri Ali aliona nini kwenye timu yenu?
Sijajua Ally Kamwe aliona nini, ila kwa kweli wanajua mwenyewe, kwa sababu hii yote kulingana na GSM ndio waliodhamini Coast, ndio maana labda waliona vile kwamba watatuambia si hatukazie.
Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo Simba imecheza leo na kuruhusu, na ndio mchezo wake wa kwanza kabisa na ruhusu magoli, unaweza ukazungumzaje hili? Safu ya ulinzi ya Simba leo haikuwa bora zaidi?
Safu ya ulinzi ilikuwa bora, ila sijajua wali draw wapi mpaka wakuja kurudisha goli zote mbili. Walikuwa bora zaidi, lakini sasa sijajua ni nini walikosea. Mwalimu yeye ndio atakayejua kwamba walikosea wapi mpaka ameruhusu goli. Na hii kwa kweli ni mara ya kwanza golikipa wetu pendwa leo ndio anafungwa kwa kweli. Mimi mwenyewe imeniuma roho kwa sababu nitegemea yani unbeaten na clean sheet za kutosha, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo ameruhusu goli, yani yeye mwenyewe ameumia sana, kama golikipa wetu ameumia vibaya mno.
Sawa, tumalizie kwa namna ambavyo magoli yamefungwa na ulivyoona, yalikuwa ni magoli magumu sana kwa upande wake kuyadaka, naweza nikasema hivyo. Movement za kutoka nje ya goli pengine labda ndo zimekosti. Unaweza ukazungumziaje hili kwa?
Yaani kwa golikipa anatakiwa awe vile mtu mwenye kutoka nje, ila sasa uharaka yeye kalaumu sana mabeki wake. Mabeki wake ndio kalaumu mno, hawakuwa movement na wale washambuliaji wa Coast kwa ajili ya kuzuia. Kwa hiyo imetokea na yeye tayari alikuwa anaenda kuziba nafasi au kufuata, bahati mbaya au bahati nzuri yule mfungaji akafunga goli ambalo ni la mbali, yeye kamwangalia kwamba yeye kashatoka mbali, kabidi afunge goli.
Sawa, hii inanyong'onyesha nyie kuelekea kwenye mchezo wenu unaofuata, kwa sababu nakwenda kukutana na Yanga ambao wanasema imedrop. Hata wewe pia nimekusikia ukisema maoni yako.
Niliwaambia game ni sare. Niliwaambia game hili ni sare.
Ni kweli imetupotezea mudi, ila tunashukuru kwamba wachezaji wetu wasitoke katika mudi ambao tunaenda kwenye game ya tarehe 19, wasitoke pale. Sisi kama mashabiki tuko nyuma yao, sio kwamba
Au salamu. Au salamu kupitia mechi hii.
sio mbaya, watakavyoona wenyewe, ila tunaambia wachezaji na viongozi na benchi la ufundi kwa ujumla wawe tu makini kulingana na mechi unaenda kukutana nao ni Yanga, wasitotoe mchezoni. Hii mechi imeshapita, imepita. Kwa hiyo kinachojili tuangalie mechi ijayo basi.
Shukrani sana.
Asante.